Mnapenda ikae namna hii?
Sawa.
Lakini sasa tusukume barabara ipande kwa ile milima. Habari yako? Unaitwa nani? Rosemary. Ehe. Hii bridge hii ndio daraja yenu. Ilikuwa inasumbua sana. Sasa mambo iko sawa?
Mambo iko sawa.
So hapa kulikuwa na maneno gani hapa?
Ilikuwa inasumbua sana.
Maji.
Hata jiko ilikuwa inasumbua watu.
So maji hapa ilikuwa inasumbua watu. So nyumbani ni wapi hapa?
Pale juu tu.
Unaishi hapa juu? Sasa si ungekukaribisha uende utupange. Ama?
Hakuna shida, sisi tutaenda.
Haya, unajua hawa watu ni wageni sana eh?
Hao ni wageni.
Na mimi ni mgeni pia. Hujawahi kuniona? Kabisa.
Sijawahi kukuona.
Kabisa eh? Lakini nimekuja hapa Kasikeu mara nyingi, nimetembea huku eh? Unaitwa nani?
Mosisi.
Rosemary nani? Kabua. Okay, Rosemary. Basi nimekuja hii daraja yenu tumetengeneza. Sasa watu watakuwa salama, maji haitawasumbua, mafuriko haitawasumbua, si ndio hiyo? Alafu sasa huko juu tutasukuma sasa hiyo barabara ifike Chambeke. Ikifika Chambeke pale tusukume mpaka ipande kwa milima pale Kikoko. Umeshawahi kufika Kikoko? Huko.
Hiyo inasumbua sana.
Ile ya Kikoko eh?
Kikoko inasumbua sana.
So tumalize hiyo.
Maliza Kikoko.
Haya. Haya, okay, Rosemary. Asante sana. Karibu, karibu, karibu. Habari? Habari ya kwenu? Mko salama? Tumewatembelea. Nikaona mwasalimie. Habari zenu? Salama eh? Very good. Ninyi ndio watu wa hapa.
Eh.
Hii daraja mniambie maneno ya hii daraja. Ilikuwa inasumbua?
Sana kabisa.
Ilikuwa inasumbua?
Sana.
Ilikuwa ina kupita hapa ilikuwa shida.
Shida sana.
Shida kubeba watu, magari.
Kubeba magari, kubeba watu. So mlikuwa mmeuliza serikali itengeneze. Si ndio? Ndio. Na nilikuja hapa wakati mwingine, sijui kama mliniona ama nyinyi ni wageni. Nyinyi ni watu wa hapa?
Eh.
Nyinyi mbona mnakaa kama wageni?
Sisi ni wazaliwa wa huku.
Hata kuogelea
Sisi ni wazaliwa wa huku.
Okay, so nilikuwa hapa Kasikeu. Ndio mkaniambia hii barabara mnataka itengeneze na hasa hii daraja. Si ndio? Sasa tumetengeneza, imekuwa tayari. Si ndio? Ndio nimekuja kuangalia kama iko complete. Mnapenda ikae namna hii?
Eh.
sawa.
Lakini sasa tusukume barabara ipande kwa ile milima.
Eh, Masokani.
Pale kwa inaitwa Kikoko ama?
Kikoko,
Chambeke na hii ya Masokani.
Chambeke, alafu iende Kikoko. Mnataka tena iongeze ya Masofani?
Eh.
Hata kuna bridge ingine hapo matope, kuna bridge
Na Mwangine hapo ukipita hivi. Eh.
Wapi hapo?
imevunjika mbaya kabisa. Hapa a kilometer from here.
Inaitwa
Mwangine
Mwangine.
Mwangine.
imekatika kabisa.
Eh.
Haya, waziri.
Tunateseka.
Kuna nasema kuna bridge nyingine tena imeleta shida pale inaitwa
Hapa Mwangine, hapa a kilometer hata karibu na tunaweza hata tembea tukafika.
Mwangine. Ndio kweli uone.
Sio mbali.
Haki uone venye watu wanateseka huko.
Tunateseka. Ndio maana tunafika kuchelewa kidogo.
Haya. Oh, ndio mmechelewa.
Tunateseka. Yaani gari hazivuki, kuna maji.
Haya, wacha tutapanga. Lakini ile ilikuwa ya muhimu, hii ndio ilikuwa inasumbua zaidi. Si ndio?
Inasumbua sana.
Haya, acha tutaenda tushughulikie hiyo pia.
Hata bado watoto kupita wakienda shule ni shida.
Tuendelee. Shida eh? Okay. Otherwise nimeshukuru sana. Mmenikaribisha Chambeke na Kasikeu, si ndio? Tuendelee na kazi, sio? Si siasa itakuja baadaye. Saa hii ni kazi.
Kazi.
Kila mtu afanye kazi ile amepatiwa, si ndio? Mmekujia title deed. Tunapatiana title deed leo hapa. Mko tayari kwa hiyo maneno? Ndio. Na maneno ya stima, nimekuja na maneno ya stima, maneno ya title deed. Nataka nipange nyinyi na hii barabara yenu, nipange nyinyi na maneno ya matibabu ya SHA. Nataka nipange nyinyi na maneno hiyo yote.
Na hii promotion ya walimu.
Ndio.
Hii promotion ya walimu.
Promotion gani tena? Tano. Haya, tendeni kwa.
Is done because I know that about 33% is done from, yeah,
It is from Tawa, Kakusui to Duruku.
that is almost done.
Is
There is some tarmac there.
the tarmac
So, but now what we are doing is the remainder, almost 60%, all the way to Itangini.
to Itangini. So the current contractors at a CDP, we also do some maintenance.
Yes. Okay. Ile maneno ya zamani ya kulipisha wananchi mambo ya hospitali tumesema ikome, kwa sababu hakuna mwananchi anaandika barua akuwe mgonjwa. Hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na tumesema tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wamama mmesikia? Vijana mmesikia? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nimesema ya kwamba sitaki kusikia tena ati mtu ameuza shamba yake ama ameuza ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali itashughulikiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya wananchi wote. Tumeelewana jameni? Makueni hoye! Makueni hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuendelee na fitina? Kazi iendelee. Mnasema tuendelee na kazi? Tupange mambo yenu ya afya, tupange mambo yenu ya barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels ya vijana wetu, tupange ajira ya vijana. Makueni hoye! Kuna wengine wanasema wanataka kutuletea ukabila na migawanyiko na kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka twende kwa ukabila? Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi. Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya housing Kenya, lazima tupange mambo ya housing ya Makueni. Wakati tunapanga masoko, lazima tupange soko ya Makueni. Lazima tunapanga hostels, lazima tupange hostels ya Makueni. Mnanisikia? Mimi nataka niwatangazie waziri wangu Alice Wahome yuko hapa, waziri wa ujenzi na mambo ya soko na mambo ya housing. Tumepatia pesa shilingi bilioni 11 Makueni County. Tunawajengea nyumba 3,000 ya kwanza. Nyumba 3,000 ya kwanza inaendelea. Mimi naenda kuzianzisha kule Makueni, kule wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation.